Wanaitwa sasa ili kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini juu ya ukuu wa huduma hiyo watakayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze kazi ya kikuhani kwa jina lake yeye mwenyewe kwa ajili ya watu. Tumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye aliwaweka mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadre, nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani, mchungaji, na hivyo kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele. Wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, nanyi wanangu wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa mtekeleze huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki, mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachofundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kujenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda, igeni mnachokitimiza, na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa maisha. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu Mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa kutoka miongoni mwa wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali mambo yake Kristo. Na hatimaye, wanangu wapendwa, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili mpate kuwaongoza kwa Mungu kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nawaalika mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea.